Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema hatowania muhula wa nne mfululizo wa urais ikiwa atashindwa kwenye uchaguzi wa tarehe 5 wa mwezi Novemba mwaka huu, akisema hayo katika mahojiano yaliyochapishwa Jumapili. Akiulizwa ikiwa anaweza kugombea tena katika miaka 4 ijayo iwapo atafanikiwa katika kuwania kiti cha urais kwa mara ya tatu mfululizo, rais huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 78 alimwambia mwandishi wa habari wa Marekani Sharyl Attkisson kwamba sidhani kwamba hilo litatokea, sidhani kabisa. Tunatumai tutafanikiwa, anasema Trump. Donald Trump anakabiliwa na ushindani mkubwa dhidi ya mshindani wa chama cha Democratic, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ikionyesha ushindani mkali kati ya wagombea hao wawili katika majimbo ambayo yanaamua mshindi wa uchaguzi, licha ya kuwa Harris anaonekana kuongoza katika kura za maoni kwenye ngazi ya taifa. Trump anaona kwamba pengine ni wakati wa yeye kupumzika na wengine kuendelea na masuala ya kisiasa kutokana na umri wake. Kwa sasa ana miaka 78, atatimiza miaka zaidi ya 80 baada ya uchaguzi unaofuata kwa maana ya mwaka 2028. Kukiri kwa Trump kwa uwezekano wa kutogombea tena uchaguzi unaokuja ikiwa atashindwa huu kuna akisi jinsi matarajio ya chama cha Democratic yamebadilika tangu Harris awe mteule wake kufuatia uamuzi wa Rais Joe Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho, naye kutokana na umri wake ambao ilisababisha aachane na masuala ya kuendelea kugombea katika kiti hicho cha urais. Kampeni yake ilikusanya zaidi ya dola milioni 190 mwezi Agosti ikilinganishwa na dola 130 milioni zilizoletwa na kampeni ya Trump na mashirika tanzu. Wastani wa kura za kitaifa zinazofuatiliwa na mashirika ikiwemo BBC, Kamala Harris yuko mbele ya Trump na kura iliyochapishwa Jumapili ya CBS inaonyesha kwamba anaongoza Trump asilimia 52 kwa 48 kitaifa. Hii inamaanisha kwamba Trump ana nafasi kubwa ya kushinda urais nchini Marekani, ingawa wakati huu anasema kwa kujiamini kwamba ikiwa atashindwa hataweza kugombea tena. Katika majimbo muhimu ya uwanja wa vita ya Marekani ambayo yanaonekana kuthibitisha matokeo ya kura ya ujumla, Harris anaongoza, ana asilimia kubwa za kuwa mshindi katika uchaguzi huo. Hata hivyo, ni nani ambaye alishinda mjadala wa urais, Harris au Trump? Katika matukio muhimu kutoka kwa mgongano wa Harris na Trump, kura nyingine ya maoni iliyotolewa Jumapili na NBC ilionyesha Harris akiwa ameongoza kwa asilimia 5 dhidi ya Trump kote Marekani. Lakini pia iligundua kuwa asilimia 48 ya wapiga kura waliojiandikisha wanamwona akiwa chanya ikilinganishwa na 32 mwezi wa Julai, kiwango kikubwa zaidi tangu upendeleo wa rais wa wakati huo George W. Bush ulipoongezeka baada ya mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001. Lakini kama tafiti zingine, kura ya maoni ya NBC ilionyesha Trump alikuwa na faida ya wazi na wapiga kura katika baadhi ya masuala makubwa ya uchaguzi ikiwa ni pamoja na uchumi, gharama ya maisha na uhamiaji. Hata hivyo, shirika la habari la BBC limewasiliana na kampeni ya Trump kwa maoni ya juu ya data ya wapiga kura na kuonyesha kwamba ana nafasi kubwa ya kushinda urais nchini Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata taarifa za moja kwa moja za papo kwa papo kutoka hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.